Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri. Na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu jipya ambalo tumelianza. Somo linasema imani ya Kikristo, na tunaizungumzia imani ya Kikristo tukijikita katika Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 15. Yako mambo kadha wa kadha pale ambao ni ya muhimu kwetu sisi kama Wakristo kuyaangalia. Kama wewe ni Mkristo ama kwa kila Mkristo, basi ni muhimu ukajua kwamba msingi wa kuamini kwako ni nini. Na tulianza kipindi kilichopita cha jana. Kama hujaweza kusikiliza, tafadhali nenda katafute usikilize. Lakini pia leo tutaendelea kutilia msingi pale na kuendelea kusonga mbele. Kumbuka pia tunapatikana katika YouTube, channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na kwa wale ambao wanapenda mafundisho pia yaliyo marefu, basi utapata mafundisho yetu katika YouTube channel. Lakini pia tunapokuwa na ibada zetu tunaenda live pia katika YouTube channel, na kwa wale ambao wanasema MB zinanisumbua kwenye YouTube kwa sababu ya video, basi huwa tunafanya pia katika Twitter Space, tunafanya pia live. Kwa hiyo unaweza kufuatilia ibada zetu live kupitia Twitter Space ama kupitia YouTube. Na pia kama ungependa kupata mafundisho haya kila siku, of course pamoja na mafundisho marefu pia, mara chache watu sio mara chache, mara kwa mara tunaweka katika Telegram. Kwenye Telegram kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242. 0789500242. Ukituma ujumbe mfupi wa niunge utaunganishwa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukiwahamasisha wengine waweze kusikiliza pamoja na kuwashirikisha ama kuwafundisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Nasema hongera sana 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 sana. Na pia napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wazazi wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana kwa maombi yako. Wewe ni nguzo muhimu sana katika kuhakikisha kwamba Injili ya Kristo inasonga mbele. Na mwisho, namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa mapato yako umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kwa hiyo nakupa hongera sana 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 sana. Basi baada ya kusema hayo, nataka tuendelee tena kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 na mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu na waarifu au nawakumbusha ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na katika hiyo mnasimama. Kwa hiyo tulizungumza mambo kadha wa kadha. Nikakueleza jana kwamba kuna injili ambayo Paulo aliwahubiria Wakorintho hawa. Walipoisikia hiyo injili waliiamini, walipoamini waliipokea, na baada ya kuipokea wakaendelea kusimama, ama ambao wanasimama katika hiyo. Sasa nikasema msingi wa kuamini kwako ni wa muhimu sana. Tukazungumza kwamba kuna wengine wanaamini sio katika habari njema ambayo inamhusu Yesu Kristo na kile alichokifanya. Wengine msingi wao ni madhehebu yao, dini zao, itikadi za familia, mtumishi fulani na mtumishi fulani. Sasa sitaki kurudi tena huko, lakini tuliyazungumza hayo. Kwa hiyo anasema basi ndugu zangu na waarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama. Kwa hiyo anasema mnasimama katika hiyo injili. Nikakwambia kwamba hebu ngoja tulimalizia na kuzungumzia habari ya Wakorintho wa kwanza mlango wa 2. Kwa hiyo nataka twende kidogo pale, alafu tutarudi hapa. Maana yake inabidi tuende mbele na nyuma, mbele na nyuma. Kwa hiyo twende kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 Alafu tusikie Paulo anasema nini. Mstari wa kwanza anasema hivyo, Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza tusome mpaka mstari wa 5. Anasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja ni wahubiri. Kumbuka kuna anazungumzia injili aliwahubiri. Sikuja ni wahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Kwa anasema injili niliowaletea, habari njema niliowaletea ilikuwa imejikita kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya kupitia kazi ya msalaba. Na kama tunazungumzia kusulubiwa kwa Yesu Kristo, basi maana tunazungumzia pia na kufufuka kwake pamoja na kutukuzwa kwake ambao tutaiona. Kwa anasema maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Anasema nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Kwa neno, anasema na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu bali katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo anaposema kwamba niliwahubiri injili, injili ambayo mliisikia kutoka kwangu, mkaiamini, mkaipokea, na katika hiyo injili mnasimama, maana yake ni kwamba aliwahubiri habari njema zinazomhusu Yesu Kristo na kusulubiwa kwake, na walipoamini wakapokea hicho walichokisikia. Walipopokea hicho walichokisikia, basi maana yake ni kwamba wakatia mizizi, wakasimama katika hiyo habari njema walioipokea. Na anasema imani yao ikawa imejikita katika nguvu za Mungu na wala sio katika hekima ya wanadamu. Sasa sitaki kupita sana huko, lakini anasema kuhubiri kwangu ama kufundisha kwangu na kuhubiri kwangu kulikuwa katika dalili za Roho Mtakatifu na za nguvu. Kwa lugha nyingine, kulikuwa kuna udhihirisho wa Kristo kupitia ishara, maajabu na miujiza. Huo ndio msingi wa Injili, my friend. Si kati ya kitu, kuna vitu kadhaa ambavyo vinatofautisha Ukristo na imani nyingine. Na kitu kimojawapo kinachotofautisha Ukristo na imani nyingine ni ishara, maajabu na miujiza. Kwa hiyo ukikutana na Mkristo yoyote mahali popote anakataa habari ya ishara, maajabu na miujiza, huyo hamjui Yesu Kristo. Huyo hamjui Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu Mungu wetu, Mungu wa kwenye Biblia, ambaye ni Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, siku zote amekuwa akitenda mambo katika ishara, maajabu na miujiza. Sasa sababu ya watu kuambia wengine ishara, maajabu na miujiza sio dili na wala sio kitu, ni kwa sababu wao wenyewe hawawezi kufanya hayo. Wangekuwa wanaweza kufanya, wasingesema hivyo. Kwa lugha nyingine, wanajaribu kufunika udhaifu wao kwa kushambulia kazi zile zile ambazo Yesu Kristo alikuwa akizifanya kupitia Roho Mtakatifu. Wanajaribu kushambulia kazi zile zile ambazo Mungu alizifanya kupitia mikono ya Yesu Kristo, kupitia mikono ya mitume. Leo hii wanashambulia, kwa lugha nyingine, wanamshambulia Mungu wanayedai kuwa wanamuabudu. Kwa nini? Kwa sababu wamesababisha imani za watu, badala ya kujikita katika nguvu za Mungu, imani za watu zimejikita katika hekima ya kibinadamu. Sijui kama unanielewa. Leo hii sio ajabu sana kwenye makanisa mengi, mtu akiwa na tatizo la afya, mchungaji anamwelekeza, anambia tunaye fulani ni daktari, nenda ukamuone. Akiwa na tatizo la kisheria, anasema tunaye fulani ni mwanasheria, nenda kamuone. Akiwa na tatizo, tunaye fulani kwa ofisi fulani, nenda kamuone. Ndio imekuwa kazi ya wachungaji. Wachungaji wamekuwa mabroka. Lakini zamani ukiangalia kanisa la mwanzo, ukiangalia kina Martin Luther, ukiangalia kina na watumishi wengine wa zamani, wakina Athanasius, wakina Sirili, list ni ndefu, na of course na kina Paulo na kina Petro, ilikuwa mtu akiwa na changamoto wanaingia, wanaomba na matokeo yanapatikana. Hiyo kitu imekwenda wapi leo hii? Hiyo kitu imekwenda wapi leo hii? Zamani tukiwa kwamba walikuwa kanisa likiwa halikubaliani na kitu chochote, akikubaliana na mambo yanayoendelea katika jamii inayowazunguka, walikuwa wanaingia kwenye maombi na wanabadilisha. Leo hiyo kitu imeenda wapi? Leo hii kitu imeenda wapi? Leo hii kanisa kwa namna moja ama nyingine limejiruhusu, na sisemi kote na wala sisemi wote, tafadhali sana nisikilize vizuri. Tumeruhusu udhaifu umeingia katika maeneo fulani fulani ya kanisa, na kwa maana kanisa limekuwa dhaifu, badala ya kutegemea nguvu za Mungu tunategemea kudra za wanadamu. Hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo.
Kama umekuwa ni msikilizaji mzuri, unasikia of course baadhi ya viongozi wa siasa wanazungumzia kwamba viongozi wa dini mkemee maovu yanaendelea katika jamii na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini baadhi ya viongozi wamekuwa dhaifu, hawana nguvu, hawana ubavu tena wa kutumia mamlaka waliopewa katika Kristo kuhakikisha kwamba mabadiliko yanatokea katika jamii. Kwa sababu gani? Imani yao haijajikita katika nguvu za Mungu, lakini imejikita katika hekima ya wanadamu, na hivyo badala ya kutegemea nguvu za Mungu wanategemea kudra za wanadamu. Okay. Tusonge mbele. Turudi kwenye Wakorintho wa kwanza 15. Nadhani tunaelewana. Sasa ni wajibu wako wewe na mimi kurudi kwenye misingi ya imani ya Kikristo ili tuweze kuona mamlaka ya Yesu Kristo ikitenda kazi hapa duniani kupitia maisha yetu. Kwa hiyo Wakorintho wa kwanza ile 15:1, safari nitasoma mpaka mstari wa pili, anasema hivi: basi ndugu zangu, na waarifu ile injili niliyowahubiri, na tunafahamu hiyo injili la Musa na Musa Yesu Kristo na kusulubiwa kwake, ambayo ndiyo mliipokea na katika hiyo mnasimama. Na niseme kitu kimoja kabla ya kuendelea mstari wa pili, kwamba kama umesikia injili, umeiamini, umeipokea na unasimama katika hiyo, maana yake ni kwamba hiyo habari njema itaendelea kuachilia hiyo nguvu. Hiyo habari njema itaendelea kuachilia hiyo nguvu katika maisha yako. Na ndio maana Paulo anawakumbusha hao Wakorintho kwamba niliwahubiria nini, mliamini nini, mlipokea nini, na kwa sababu hiyo endeleeni kusimama kwenye hiyo habari njema. Usiruhusu ikakuponyoka. Saa nyingine nadhani tunafanya makosa, tunasikia habari njema, tunafurahi, tunaipokea, tunaiamini na kuipokea, inatupa matokeo. Tukishapata matokeo hatuendelee kusimama kwenye hiyo kweli, tunatafuta kitu kipya. Wanasema kama hakijaharibika kwa nini unataka kurekebisha? If it is not broken, why do you want to fix it? Si ndio shida tulionao? Ni kama style vile tunashindana na kwa bahati mbaya siku hizi tuna mitandao ya kijamii, basi tunataka kushindana nani ana ufunuo mkali. Nani ana wafuasi kibao, nani ana hichi, nani ana kile. Vyote hivyo ni utoto tu. Sikiliza. Unaposikia habari njema, ukaiamini, ukaipokea, ikakupa matokeo, unatakiwa uendelee kusimama imara katika hiyo habari njema uliyoiamini na kuipokea. Sasa mstari wa pili anasema hivi, ama nitasoma kwanza na wa pili, anasema hivi: basi ndugu zangu, na waarifu ama nawakumbusha ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea na katika hiyo mnasimama. Anasema na kwa hiyo nini, hiyo injili mnaokolewa, na kwa hiyo injili mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa, anazungumzia habari ya mnaokolewa na anazungumzia habari ya kuamini bure. Anasema isipokuwa mliamini bure. Angalia, mnaokolewa ni wakati uliopo, mliamini bure ni wakati uliopita. Mliamini bure ni wakati uliopita. Kwa hiyo nianze labda na hii mliamini bure wakati uliopita. Anazungumzia kwamba mliamini bure, maana yake kwamba kuna wakati mliamini na kwa maana hiyo mkapokea na kwa maana hiyo mkasimama katika hiyo injili. Lakini sasa hivi mliamini bure, maana yake ni kwamba mliamini mkapokea, lakini baada ya hapo hamkuendelea kusimama katika hiyo habari njema tena. Na kwa maana hiyo sasa kuamini kwenu kulikuwa ni bure. Kuamini kwenu kulikuwa ni bure. Kwa mfano, sijui wewe una uzoefu kiasi gani, lakini mimi nishaona zamani wakati wote tukikua, na najua hata sasa hivi inatokea. Mnaenda mahali kwenye mkutano wa injili, labda kwenye uwanja mlikuwa mnapita mnafanya nini, ama shuleni amekuja mtumishi amekuja kuwafundisha na anawahubiria injili. Kuna namna ambavyo mnaamini kile alichokisema, kwa wiki mbili mnajaribu kuwa na tabia nzuri, mnajaribu kuwa na tabia njema, mnajaribu kuenenda, hamtaki kukanyaga sisimizi, hamtaki kumkosea mtu yeyote. Alafu unashangaa jamaa baada ya wiki ya tatu amerudi baa, anaanza kuvuta sigara tena, anaanza kuvuta bangi tena. Anasema wewe vipi, wewe si juzi hapa wiki mbili ulikuwa unasema kwamba umebadilika kabisa, nini? Maana yake kuamini kwake kulikuwa bure. Kama kuamini kwake hakukuwa bure, angeendelea kusimama katika hiyo habari njema aliyoisikia. Na inawezekana sasa hivi ninavyozungumza hapa, wewe unayenisikiliza ni mmoja wapo kati ya hao ambao uliamini huko nyuma, ulisikia habari njema huko nyuma, ukaamini na ukapokea, na kwa muda mchache, kwa muda mfupi ukasimama katika hiyo habari njema, ukaenenda katika habari njema na ukaendelea kufaidi matunda ya wokovu. Lakini baada ya hapo ukaacha. Na kwa kuwa umeacha, imesababisha kuamini kwako kulikotokea huko nyuma kumekuwa ni kuamini kulikokuwa bure. Kwa hiyo ujumbe wangu ni nini? Nakusihi, ninakushauri, rudi leo hii, rudi leo hii, geuka, Tubu, rudi leo hii kwenye kuamini kwako, rudi katika kuamini habari njema. Sasa angalia ule mstari wa pili unavyoanza, anasema hivi, anasema na kwa hiyo anasema na kwa hiyo ni hiyo injili mliosikia mnaokolewa. Mnaokolewa. Hajasema mliokolewa, hajasema mtaokolewa, anasema mnaokolewa. Sasa kuna mambo kidogo nataka tuzungumze hapa, ama nataka jambo tuzungumze kuhusiana na kuokolewa. Ukisoma Biblia inazungumzia mliokolewa, lakini inazungumzia mnaokolewa, alafu inazungumzia mtaokolewa. Kwa hiyo nataka tuzungumzie neno mnaokolewa. You see, unaposikia habari njema alafu ukaamini, kuna mambo kadhaa yanatokea. Kitu cha kwanza ambacho kinatokea ni kwamba unapoamini habari njema, roho yako, nisikilize vizuri, roho yako inazaliwa mara ya pili. Kinachozaliwa mara ya pili ni roho yako. Na Biblia inasema kwamba mmezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika, mbegu idumuyo milele, yaani neno la Mungu. Tuko sawa sawa rafiki? Lakini nafsi yako haizaliwi mara ya pili, nafsi yako inaokolewa. Nafsi yako inaokolewa. Kwa hiyo kinachozaliwa mara ya pili ni roho yako. Nafsi yako inaokolewa na mwili wako pia unaokolewa. Tarudia tena. Unaposikia habari njema ukaiamini na kuipokea, kinachotokea ni kwamba roho yako inazaliwa mara ya pili. Kwa lugha nyingine, roho yako inapita kutoka mautini kuingia uzimani. Nafsi yako inaokolewa. Tuko sawa sawa? Na mwili wako utaokolewa. Tuko sawa? Kwa lugha nyingine, tungeweza kusema pia nafsi yako iliokolewa kwa kuzaliwa mara ya pili wakati uliopita. Nafsi yako, roho yako iliokolewa kwa wewe kuzaliwa mara ya pili, ungeweza ukaizungumza hivyo pia. Alafu nafsi yako sasa hivi inaendelea kuokolewa kama ambavyo nitakuonyesha muda sio mrefu, na mwili wako utaokolewa. Kwa hiyo unaona, uliokolewa, unaokolewa, utaokolewa. Na usipolijua hili litakusumbua. Ndio maana watu wengi pia wanapata shida katika swala zima la ufufuo, kama ambavyo tutaona huko mbele. Maana nadhani nimeshapata maswali kama mara mbili ama tatu kuhusiana na habari ya ufufuo. Kwenye hili somo tutajibu swala la ufufuo. Kwa hiyo unaposikia habari njema ukaiamini, tunasema roho yako inaokolewa kwa kuzaliwa mara ya pili, ama roho yako inazaliwa mara ya pili, nafsi yako inaokolewa, alafu mwili wako utaokolewa. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo uliokolewa kwa roho yako kuzaliwa mara ya pili wakati uliopita, unaokolewa nafsi yako ni mchakato unaoendelea sasa hivi, utaokolewa wakati wa mbeleni kwa maana ya mwili wako utakapovaa mwili wa utukufu. Kwa hiyo nataka nipige kambi kidogo kwenye hili neno, anasema mnaokolewa. Mnaokolewa. Sasa angalia hii, anasema hivi, anasema na katika hiyo nini? Hiyo injili, hiyo habari njema mnaokolewa. Na anasema mnaokolewa, anasema mnaokolewa ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema kwamba hilo neno nililowaambia lina uhusiano wa moja kwa moja katika ninyi kuokolewa sasa hivi. Na hii inakubaliana kabisa na kile ambacho Paulo alikizungumza kwa watu wa Thesalonike, na lile ambalo Yakobo naye amezungumza katika waraka wake. Kwa hiyo tuanze kwa waraka wa Yakobo, mlango ule wa kwanza. Waraka wa Yakobo mlango wa kwanza na mstari ule nadhani wa 21. Mstari wa 21 anasema hivi. Anasema, kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa. Najua imeandikwa roho zenu, ni tafsiri mbovu, nafsi zenu. Ngoja tuangalie kwenye neno labda amepatia. Kwenye neno kama amepatia, ngoja tuone kama amepatia. Biblia habari njema amepatia. Anasema hivi, kwa hiyo tupilieni mbali mwenendo mchafu na tabia zote mbovu, jiwekeni chini ya Mungu na kupokea lile neno lililopandwa mioyoni mwenu ambalo laweza kuziokoa nafsi zenu. Sasa kuna kitu nataka tuzungumze hapa. Rafiki, nafsi yako inaokolewa kila siku. Okay, twende taratibu. Nafsi, okay, ukisoma Wathesalonike wa kwanza mlango ule wa 5 mstari ule wa 23, anasema kwamba mtu ni roho yenye nafsi, Na anakaa ndani ya mwili. Kwa lugha nyingine, mwanadamu amegawanyika katika sehemu tatu: roho, nafsi na mwili. Na kwa bahati mbaya watu wengi wanadhania roho ni nafsi na nafsi ni roho. Kwa hiyo wamekuwa wakichanganyisha habari, wakichanganyisha madesa. Rafiki, roho na nafsi ni vitu viwili tofauti, na nafsi na mwili ni vitu viwili tofauti. Sasa anasema tunapolipokea neno la Mungu lililopandwa katika mioyo yetu, hili neno linaokoa nafsi zetu. Kwa lugha nyingine, kila mara ninaposikia neno la Mungu likapandwa ndani ya moyo wangu, nikaliamini, nikakubaliana nalo, hili neno linaokoa nafsi yangu. Sijui kama tunakwenda vizuri. Sasa nakumbuka miaka mingi iliyopita, sio mingi sana, mwaka 2011 nikakutana na mama mmoja mchungaji, alikuwa katika jiji la Dar es Salaam. Na huyu mama ana huduma, kwa ameelekezwa na mtu amekuja kwangu, na huduma yake ilikuwa ni ya kufanya ukombozi. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema deliverance, kufungua watu. Nini? Kufungua watu nafsi. Kwa akaja tukaanza kuzungumza. Kwa hiyo akaanza kunielezea kitu ambacho anafanya. Nikamwambia, mama, napata shida kidogo ukiniambia kwamba wewe unafanya ukombozi na nini. Nikamwambia, sikiliza, kufukuza pepo sio deliver, sio niseme, sio nini, sio ukombozi. Yesu alishafanya hii kazi. Unachotakiwa, okay, nisema hivi, kinachofanya nafsi ya mtu ifunguliwe, kinachosababisha nafsi ya mtu iwe huru ni neno la Mungu ambalo ni kweli ya Kristo. Kufukuza pepo sio kumfungua mtu. Kufukuza pepo sio kumkomboa mtu. Tulibishana kwa muda mrefu sana. Nikamwambia mama, okay, twende taratibu. Nikamwambia ngoja nikwambie kitu. Sababu kwamba huyo pepo amemuingia mtu, sababu kwamba hiyo mizimu imemuingia mtu, sababu kwamba hayo majini yamemuingia mtu, sababu kwamba nafsi ya huyo mtu imekamatwa kuzimu, imefungiwa kwenye mapango, kwenye bahari, kwenye mashimo na kadhalika, ni kwa sababu kuna tatizo. Twende kwenye kiini. Kuna sababu iliyosababisha mapepo wakaja wakakaa ndani ya huyo mtu. Na pasipo wewe kushughulika na hiyo sababu, utafukuza haya mapepo ama hii mizimu ama haya majini, yataondoka. Na kama Bwana Yesu alivyosema, yatakwenda kutafuta nchi kavu, yakikosa yatasema tutarudi kwenye nyumba yetu ya zamani. Na akikuta nyumba ni safi imesafishwa, huyu pepo mchafu anakwenda kuchukua pepo 7 walio wabaya kuliko yeye, wanakuja wanakaa ndani ya huyu mtu, na hali ya huyu mtu inakuwa mbaya kuliko ilivyokuwa mwanzo. Nikamwambia kwa mfano, kanisani kwako nataka uwe mkweli na usiwe mwongo. Hebu niambie, kila Jumapili unavoita watu mbele kuwafanyia deliverance, hujawahi kushtuka watu wanaoanguka wanaotokwa na mapepo ama wanao manifest, wanaodhihirisha mapepo ama mapepo yanazungumza na yanaodhihirika ndani mwao kwamba ni watu wale wale? Nikamwambia nataka utafakari. Akafumba macho akatafakari pale kanisani kwake, akasema, mtumishi, ni kweli. Naona watu ambao tunahangaika na mapepo ni watu wale wale karibu kila Jumapili. Nikamwambia, umewahi kujiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu wewe unaishia kufukuza pepo tu, lakini haujajua kwamba ili nafsi ya mtu iweze kuwa huru, huyu mtu anahitaji kulipokea neno la Mungu, anahitaji kuipokea kweli ya Kristo. Kumbuka Bwana Yesu alivyowaambia Wayahudi wanaomwamini, akasema, ninyi mkiendelea kukaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu ama mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaijua kweli, na hiyo kweli mlioijua ndiyo ambayo itawaweka huru. Kwa hiyo kufukuzana mapepo tu haitoshi, unahitaji kumuingizia mtu kweli ya Mungu, kweli ya Kristo. Na ni kweli ya Kristo ndiyo inayomweka mtu kuwa huru kweli kweli. Sasa hivi tu watu hawavijui. Kwa wale wengine ambao mmewahi kumsikia mtumishi Benny Hinn, Benny Hinn anafanya mikutano mikubwa, watu huwa wanapona, watu wanafunguliwa. Lakini sijui kama unajua, zaidi ya 90% ya wanaopokea uponyaji katika mikutano ya Benny Hinn huwa wanarudiwa na magonjwa yale yale tena. Na kwa sababu hiyo, kitu alichokifanya Benny Hinn, akatafuta huduma ambazo zinajua kufundisha watu kweli ya Kristo. Kwa hiyo akishawahudumia anawaelekeza. Kwa mfano, huwa anaelekeza watu waende kwa Andrew Wommack, kwa sababu Andrew Wommack anawafundisha watu neno. Na kwa maana huyu mtu aliyepona ama aliyefunguliwa akienda akiijua kweli, nafsi yake inakuwa huru. Kwa sababu kumbuka, pepo ana tabia ya kukaa katika nafsi na katika mwili. Pepo hakai katika roho yako, Katika roho yako yuko Roho Mtakatifu. Wewe na Roho mmekuwa kitu kimoja. Wewe na Bwana mmekuwa roho moja. Kwa pepo hawezi kwenda kukaa huko. Pepo anakaa katika nafsi na katika mwili. Kwa ili uweze kuhakikisha kuwa nafsi yako imeokolewa, nafsi yako iko huru, unahitaji kuijua kweli. Na hiyo kweli ya Kristo utakayoijua, hiyo kweli ndio itakayokufungua na kukuweka huru. Watu wanahangaika kutoka kanisa moja kwenda kanisa lingine, kwa mtumishi mmoja kwenda kwa mtumishi mwingine. Wanakanyaga hicho, wanakanyaga kile, wanakalia hicho, wanabembea kwenye kile, wakifikiria watafunguliwa. Rafiki, ni neno la Mungu unaweza kuweka nafsi yako huru. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.